Mkutano wa kaunti 14 za jumuiya ya kiuchumi katika kanda ya Ziwa Victoria umekamilika huku kaunti hizo zikitaka serikali ya kitaifa kuziunga mkono katika juhudi zao za kujiinua kiuchumi. Je, katika mkutano huo ni yapi yaliyojiri? Lois Wangoi ana mengi zaidi.
Swala la kupunguka kwa sukari inayozalishwa nchini lilipewa kipaumbele, ikizingatiwa kwamba kaunti hizo za Jumuiya ya Kiuchumi Kanda ya Ziwa Victoria ndizo wababe wa ukulima wa miwa nchini.
The leasing of companies like Chemelil Sugar Factory, Muhoroni, whatnot, was an urgent thing. And we said that an entity should be set up to manage that leasing as quickly as possible.
Mkutanoni ilifumbuliwa kwamba katika miaka 4 iliyopita ukulima wa miwa umepunguka pakubwa, hivyo basi sukari inayozalishwa nchini imepungua kutoka tani 900 hadi tani 600 kila mwaka, na hilo limesababisha ongezeko la umaskini katika kaunti hizi, kwani zinategemea pakubwa kilimo cha miwa.
From the discussions we've had with the summit throughout the 3 days, we are happy to report that it is work in progress at the counties in HELREP, and we're looking forward more counties.
Kando na sukari, ukulima wa samaki pia ulizungumziwa, huku wasimamizi wa kaunti zinazotegemea uvuvi zikitoa mwito kwa serikali kuu kuwasaidia wenyeji kuwekeza katika kilimo cha samaki, haswa katika miundo misingi ya kuhifadhi samaki baada ya uvuvi na kuzisafirisha sokoni.
We've had an opportunity to meet and interact with the relevant decision makers and also beneficiaries of our programs when it comes to food and nutrition security.
Since the onset of COVID-19, tourism went down. So we've been looking for market both locally and internationally to have more visitors visiting our site. So in this particular forum, the Lake Region Economic Bloc Summit, tumepata a lot of potential visitors.
Swala la kiangazi ambacho kilisambaa nchini pia lilizungumziwa, huku kaunti hizo zikitaka serikali kufahamu kwamba pia kuna haja ya chakula cha msaada kusambazwa katika kaunti zilizoko kanda ya Ziwa Victoria kwa wasio na chakula na maji. Sasa kaunti hizi zimetoa mwongozo kwamba kila kaunti itatenga 2% ya fedha zao za ugatuzi na kuweka katika hazina moja ya kupambana na mabadiliko ya hali ya anga. Lois Wangoi, NTV.